Okay, hii program ndio ile ambayo inakuonyesha kwa mfano mtu akileta gari yake kwenye garage yako, hii program itakusaidia yani kuhifadhi memory, yani kuanzia picha ya hiyo gari kila utakapotengeneza hiyo gari, ili mradi umeingiza, ili mradi umeandika kwenye hii software, hiyo software itahifadhi, itakwambia kila gari inapokuja hivi unaingiza tu number plate ya hiyo gari pa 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 pa, alafu inakuletea details zote zote kwa hiyo gari, nani mwenye hiyo gari, nani ametengeneza hiyo gari, yani maybe mwaka fulani ulitengeneza hiyo gari, lipa pesa ngapi, ulifanya kazi gani kwenye hiyo gari, yani nani alifanya hiyo kazi kwenye garage yako, kazi gani alifanya. Yani hii program kila siku inaweza kupa summary ya kitu gani ambacho kimefanywa, gari ngapi zimekuja, kitu gani ambacho kimefanywa. Unaweza kuwa maybe unahitaji summary ya kila wiki, kila mwezi, kila siku, kulingana na muda wako ambao unataka, right? So maybe ngoja nikuonyeshe kidogo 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 uone ambayo inafanyaje kazi. Yani simple, a brief. I don't want to make this video long, right? That's why I'm going to be brief summary. Sasa okay, nitaanzia huku wakati nashuka chini, then blah, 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 like this, okay? Okay, hii picha unaweza kuweka logo ya kampuni yako, ya garage yako au chochote unataka. Ndio maana nimeweka hapa, nimeona nimeweka weka picha yako. Utaweza weka picha hapa. Utaona mbele mbele kwa sababu baada ya kuprint receipt, baada ya kuprint invoice, itakuwa picha yako hiyo hiyo logo ya kampuni yako itakuwa inaonekana jinsi ambavyo utaona huko mbele, right? Sasa ukiingia humu, okay, hii hapa ni inakuonyesha customer wa inakuonyesha hesabu ya customer zako wote wote. For example, these are the customers. Ukitaka ujue customer gani ambayo uko humu, kwa mfano huku, ngoja niibie kidogo, ngoja niibie, okay, huku, okay, mfano tu ngoja huku nimeingiza tu Kagame, Museveni, Nkurunziza, Uhuru, kama yani kama whatever, kama customer wako ambao wamekuja kutengeneza gari, okay? Yani ili uonyeshe kama mfano, okay? Like for example, okay, hao ndio wateja wako. Sasa hapo nimeibia tu fasta fasta. Sasa hapo nikija hapa, for example, this is Mr. Kagame, this is Mr. Kagame. Ngoja niibe number plate ya gari yake hapa hivi ili niweze kuitumia mbele mbele. Okay, hapa tumekuja hapa hapo customers wako, right? Sasa ukitaka kama kwa mfano mtu amekuletea tu gari, gari imekuja hivi, lakini ujue kwenye system iko wapi, unaweza kuja hapo, either unaandika jina la mwenye hiyo gari. Kwa mfano unaweza kuandika hapa Kaguta, Kaguta, then pa italetea Kaguta. Kaguta ako na gari gani? Benz, number plate hiyo hiyo hiyo, unaona? Lakini si kwamba unajua, si kwamba utakumbuka jina la mwenye gari. Unaweza kuja hapa alafu unaandika tu number plate ya gari, ndio unasema pop, utakuletea neno number plate ya gari. Kwa mfano hii number plate ya gari ni ya President nadhani Kagame, right? So ukibonyeza hapa tu hivi pa, unakuletea kuhusu gari ni ya Kagame, bla bla. Contact vehicle, unabonyeza hapa inakuletea kuhusu gari yake, mwaka. Okay, hii nimejaza faster faster, sijui Toyota, sijui nini. Hii mwenyewe utajaza mwenyewe vehicle type, unaweza kuandika maybe pick up, whatever, kila kitu ambacho utataka. Mimi nimefanya tu faster faster ili video isiwe long. Mileage, yani alikuja mara ya mwisho, mara ya mwisho kuja alikuja tarehe ngapi, unaweza kujiingiza humu, blah, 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 alifanya kitu gani, blah, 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 gari yake ilitestiwa na nani, unaweza kuandika maybe Muhammad alitest hiyo gari, unaona, yani vyote vyote unaweza kutestia mwenyewe. Hapa ukitaka hiyo picha ya gari yake unaweza bonyeza hapa, alafu unaweka picha hiyo gari, picha nione kama niko na picha hapa faster faster, picha uko wapi, picha uko wapi, Mungu wangu. Ngoja nitafute ya mwingine ambao tayari iko na picha. Ngoja nitafute hapa ya Mr. Find contact, I can look for Mr. Uhuru. Let me write it, Mr. Uhuru. Let me put in. Okay, ngoja nitumise Mr. Kenyatta Uhuru. Unaona Mr. Kenyatta Uhuru. Sasa okay, hapo okay, kwa sababu nilikuwa sitaki kuharibu, sijui kuhangaika na picha. Okay, nimechagua Mr. Uhuru. Mr. Uhuru nikija hapo contact vehicles, unaona hata gari yake unaweka picha yake, picha hiyo gari, unaona? Unaweka hapa picha hiyo gari na bla bla nini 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 ding sijui last test. Kwa mfano hii gari ni ya Uhuru, Uhuru, right? Number plate ndio hiyo hiyo, ni Subaru, sijui saloon, sijui vehicle ya sijajaza, sijui petrol, VIN number zote unaweza kujaza. Mimi nimejaza, nilikuwa nataka nikuonyeshe ndani ndani, okay, fast fast, right? Mileage, blah, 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 last mileage, sijui last date, last tested by Odinga. Unaona mtu ambao akija kwenye garage yako, mtu gani ambao alishughulikia hiyo gari mara ya mwisho, unaona itajazwa hapo. Unaona view mileage history blah blah, sema tu hizi details zote zote sitaki kuchanganya, right? Okay, so This is showing you, this can show you ukitaka kweli, like for example, I can say UAG sijui 5, hapa nimeweka tu chache, lakini imagine uko na gari milioni zote ziko humu ndani, si kwamba utakumbuka tu. Hapa nimeweka tu hizi tano just kama mfano tu, ili niweze kuonyesha vizuri vizuri. Okay, so I don't know, this one shows you wateja wako na gari zao. Ukitaka kuwajua fasta fasta kuziquery, unakuja hapo, alright? Viewer, okay, huku upande juu sitakuja faster faster, okay? Ngoja nishuke chini. Huku ni summary, yani hii ni summary tu kidogo tu, kwa sababu wakija mimi nimeweka tu hawa kina hawa Uhuru, Nkurunziza kama kuonyesha tu, lakini watakuwa wengi kama milioni, watajaa hapo milioni, wote watakuwa wamejaa hapa hapa. Yaani unaangalia Mr. Magufuli sijui namba yake ya simu ndio hii, email yake ndio hii, na details zingine, ako Geita, sijui Uhuru ako Nairobi, Nkurunziza ako Ngozi, hivi hivi hivi. Okay, so that's that. Hii ni summary ya hiyo vitu. Hizi unajua timing belt ibadilishwe na nini. Kama unajaza details pale utajaza pale, muda ikifika itakuonyesha, lakini nilikuwa sijajaza sijui bla bla sijui nini. Unaweza kuwakumbusha zile timing belt imeisha muda sijui nini, muda wa kufanya service, unampigia tu. Unajua gari zingine muda wake kufanya service inaweza kuwa kwa time or kwa mileage, depending on how you program everything, right? So it's how you come and then query everything, right? Invoice unaweza kuja maybe unataka kuandika like invoice, invoice, I say maybe okay, Mr. Magufuli, unakuja hapa new sales work, unaweza kuandika hapa invoice blah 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 blah, unajaza sijui nini blah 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 blah. Okay, invoice itaonekana hivi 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 hivi. Invoice itaonekana hivi. Ukimaliza kwa hii umeweka ile picha ambayo nimekuambia mwanzo, lakini invoice yake okay, nitakuonyesha na pia hii jina la kampuni yako, right? Nitakuonyesha unabadilisha wapi hizi invoice, sijui invoice number nani, sijui Uhuru Kenyatta account number hizo hizo, sijui total cash anadaiwa hizi hizi, sijui hapo unaweza kuandika sijui hapa ni okay, nimeandika maneno mengi just kama summary, I just want to show you what is inside. Nigga, this is how invoice kama invoice yake itaonekana hivi ukijaza hizi details pale chini chini. Unaona kwa mfano engine timing waka sijui this invoice yake sijui invoice text, unaweza kuandika kitu chochote hapa hivi. Unaona jinsi ambao unaona hapa maneno kuonyesha jinsi unabadilishaje huku mbele, ili ukiprint out itakuwa hivi hivi hivi. You know, me I'm just doing it in a summary form, so I don't want to confuse you. Understand, right? Okay, so this is the invoice. This blah, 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 blah. Okay, this is the invoice we are trying to create. Sasa blah, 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 sijui nini short description sijui Kenya shillings sijui na Magufuli Pombe Geita county, unaweza kujaza vyote. Gari imeingia muda gani? Okay, hiyo gari imeingia muda gani, unajaza hapa date. Unaona gari sijui gari, okay, hiyo unafanya hiyo sale date. Alafu kuna gari imeingia tarehe ngapi, siku gani, maybe ingia tarehe fulani, unavijaza hapo hivi. Maybe hiyo gari imetoka tarehe ngapi, alafu unajaza pia cash. Unaona sijui invoice date inakuja automatically, okay? Hii hamna haja ya kujaza, lakini ukitaka unaweza kujaza, lakini kama una print out pale inakuja yenyewe tarehe hiyo hiyo. Ukitaka kuingiza tarehe mechanical unaweza kuingiza, lakini automatically print out pale inakuja tu obvious, right? So like if you come here, transaction, sijui what have entitled sale date, I can create a date here, so give it this date, what invoice date. Okay, now here blah, blah, I can come say maybe kwanza sijui tumefanya hiki na kile, sijui kinauza kila kimoja tuna fuck man, you know what I'm talking about, man. You know this is we gonna show up last time, the value will show up here like this. Everything is automated. Sasa invoice footer comments, unaweza kuandika hapa maneno yako ambayo unataka pale, yale maneno sijui blah, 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 yale maneno ya chini na yale na zile short description, unaona ile short description blah, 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 like here, this is what I meant here. Unaona hapo kwenye invoice ile yale maneno ambayo nakwambia mimi naweka rough rough hivi because I'm just trying to okay, this is the rough rough thing, right? Yale maneno ingine ukijaza hapa inakuja hapa hivi, ingine unaweza kuweka huku chini. Sasa huku kwenye invoice unaweza kuandika PIN number yako au chochote ambao unataka, you just write anything you want. Everything is default, you set it up yourself. Let me show you now the setup, right? The setup. Okay, this is just an invoice. A receipt will look like, if for example this is the Uhuru's invoice, unamdai kama 40 grand, but then he comes and pays like maybe Hii ni receipt ya Uhuru. Hii Africa Mechanics nimeweka tu majina bla bla, niko Somalia, Mogadishu, namba yangu ya simu hizo. Yani all these things you can change yourself. I'm sure you can change it, right? This is everything is yours. I've made for your default thing. You put in maneno yote ambayo unataka. You know, you are professional, right? Maneno ambayo sahihi. Mimi nimeandika bla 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 yangu, okay? Sasa tuseme kama Uhuru amekuja amelipa, ulikuwa unamdai huko, Uhuru ulikuwa unamdai 40, lakini huku amekupa maybe 40 grand, unamdai 40, lakini amekuja amekulipa 30 grand, na kadi zake ameswipe amekupa 30. Sasa automatically system itaonyesha kama bado anadaiwa 10,000. Huku hizi TIN number zako unaweza unajua siku hizi kampuni au serikali nyingi zinahitaji sijui TIN number sijui. Sasa huku chini unaweza kujaza TIN number yako like here, like here I'll show you, you can write the TIN number down here. Invoice footer comments, blah, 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 blah. I'm not sure where you do a TIN number, right? Let me close off this, right? Okay, I'll show you how they do an invoice and the receipt and everything. Sasa tukija huku kwenye setup, unaona is Africa Mechanics, stupid people, I can write it is the name of my company. Sasa ndiyo kitu, kwa sababu kwenye invoice itaonekana hivi hivi. Unaona Africa Mechanics blah, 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 Mogadishu Somalia. Mimi nioneka kama sijui Mogadishu Somalia blah, blah, blah. Sasa hizo details unazijaza hapa, nchi, country, blah, blah, blah. Unaongeza chochote ambao unataka, right? Sasa ile VAT au TIN number unakuja unaiandika hapa hivi. Unaweza toa haya maneno hivi pa, unaandika TIN number yako, sijui maybe TIN number yako maybe ni blah, blah, blah. Unaweza kuandika hapa, sema TIN then blah blah, unaandika sijui blah blah, like fuck what shit I'm talking about, man. Invoice yako unataka ianze na nini, unaweza kujaza hapa vyote. Cash, kusema maybe uko maybe la, uko Burundi. Burundi mnatumia mafaranga, so what you do, you delete this currency, you put Burundi franc. Naona hivyo hivyo hivyo. Naona uko maybe Zambia, unaweka Zim dollar, Zimbabwe kwacha, something like that. Unaweza kuandika, man, fuck, you can change anything you want, man. That's what I'm showing you. Sasa haya maneno hizo sema display or don't display the VAT. This is everything you want to see how it works out, man. So unaona, sasa okay. Sasa pale you must enter the value where default setup, where wapi default setup, the currency T shillings tosha. Okay, sasa nikija hapa kwenye part setup, unaweza kuwa maybe mtu anataka maybe mnafanya service, unaweza kujaza service yako faster faster, unasema record order code maybe 5 or whatever. Ukija hapa service changing oil, blah, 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 item description ni not blah, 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 sell price papa sijui maybe 1 million whatever price. Sasa pale wakati unafanya invoice itakuja faster faster, unaingiza tu. Okay, I'm sorry, but kama unafanya hapa, fuck where, kama unafanya hapa invoice, right? I can come here. Kama unafanya invoice hapa, konyeza hapa, naweza kuwa maybe unafanya invoice. Mungu wangu, narudi tena. Okay, ngoja nifanye faster faster, muda unaenda. I don't want this video to be long, but okay, things don't understand everything now, but it will make sense later. What else have I? Okay, kwa mfano kama hapa tuseme maybe quantity maybe to the date entered vehicle date to be earlier. Ah man, what the fuck is this? Okay, date vehicle in zero date maybe 20. Ah, Mungu wangu, what am I doing, man? 30th. You got okay. Sasa nikija hapa details, you the value is not valid field. Jesus Christ. Okay, now okay, quantity 1, details kama umejaza tu, kwa mfano kama nimeandika pale nimesema nigga, you see how this has come out. Kama pale nilikuwa naandika vitu rough rough, eh? Kama unit price ndio hii, sijui nini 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 nini, naona ile blah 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 ambayo nimejaza pale. So nilikuwa nakuonyesha kama unafanya invoice, kuna vitu vyako ambao utakuwa tayari umesha reorganize, so vitatokea hivyo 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 vile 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 vifaa setup, vile vitu ambavyo viko standard, there's maybe service ukitokea hivi blah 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 blah, inaweza kuwa maybe this is the item code, then blah, blah, man, you know what I mean, man, you know what I mean, right? You know, na add sasa password unaweza kuwa maybe unataka maybe kila mmoja Maybe wafanya kazi wako, maybe wanaita sijui wafanye hesabu au wafanye nini. Unaweza kuwa maybe wafanya hesabu maybe kama 50 au ngapi. Unakuja hapo unaongezea hapa, wanaweza kuwa 50 ngapi, unaweza kuwa maybe wewe jina lako ni nani? Jina, alafu unamwambia password yako ni jina, ni jina hivi hivi hivi, unaona hivyo hivyo hivyo, then continue like that, man. Yeah. Yani kila mtu akija, kwa sababu hii kitu inahitaji password, si kwamba kila mtu anakuwa na access, okay? So yule mtu ambaye kuna amesajiliwa ku access hii system ndo atakuwa anaweza ku access, na unawasajilia hapa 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 hapa, unawasajilia hapa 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 hapa, au sio? Unaona, unawasajilia hapa hapa hapa, okay? Unawasajilia hapa hapa, unaweza kumfuta kama mfano huyo mimi, unaweza kumfuta hapa, anatoka, yes, toka. Jina huyo unaweza kumfuta, anatoka. Unaona, anabaki mmoja. Unaona, this is how you see, man. I don't know, I'm being very fast because I want to get shit. So that's the setup. Unajaza jina la kampuni na blah, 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 blah. Sasa reports, kwa mfano tuseme maybe send email, kwa sababu hii system inatuma email automatically kulingana kukijaza email ambayo iko sahihi, inaweza tuma email automatically kila muda ambao unayotaka. Service due itakumbusha gari ya nani. Kwa mfano nibonyeza hapa niseme pa sema tu nilikuwa sijajaza, lakini hapa kama umejaza vitu ambavyo viko sahihi itakuonyesha gari ya sijui ya Kikwete, sijui ya nani, ya Odinga, ya nani ambao maybe inapaswa kufanya service muda fulani, ala unawapigia simu next time, you know man, this shit is not mine, man. Unawapigia simu, unakuja hapo unaangalia hata kama uko wapi, maybe unaweza kuwa uko London lakini una manage kitu ambacho kiko maybe Somalia, unaweza una login unaangalia hapa kwenye garage kuna gari ngapi. Ukibonyeza hapa sijui sema tu sijajaza hizo blue blue vurugu, lakini hapo wanasema kuna garage, kuna unaona kama hapa, unaona kama hapa wanasema kuna gari ya Nkurunziza iko kwenye garage, Nkurunziza kuna Tata, kuna Magufuli garage, Nissan yake iko ndani inasubiria sijui nini, wanakupa details zote humu, right? Yani but fuck, everything will show you everything, services due, send letters, list, last vehicle, last this, unakuonyesha gari ngapi ambazo zimekuja mara. Kwa mfano hapa wanatupa mfano, wamesema hapa kuna Nkurunziza amekuja, Uhuru amekuja, Museveni amekuja, yani wanakuonyesha wamekuja tarehe ngapi hivi, wanakuonyesha hapa hivi, email yake ndio hii, telephone number hii, yani man, everything be automated, everything is automated. I'm just being very fast because I don't want this video to be very long, okay? So if you want to create a quote, you know, quote, you know, there's an invoice and there is a quote and then there is what, there is a receipt, there is, this is a quote. The quote is known, you know, now for example, this is a quote. If you want to print out this quote, this is a quote, you know, I know you are money a quote, right? Quote in something, quote. So unasikia watu wanasema nipe quote, nipe quote. Sasa you can create out a quote. When you create out a quote, I can come here and print it out. Like sasa baada ya print out your quote, mfano huyo hiyo quote, hiyo quotation, right? Hiyo ni hii logo ya kampuni yako, hii jina lako ya kampuni yako, Mogadishu, sijui Somalia, bla bla, inaenda kwa Nkurunziza, yuko Ngozi, gari yake ni BBB Tata, sijui total due, unampa quote, unampa quotation, tarehe ngapi hivi, quote number, blah, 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 tarehe blah, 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 blah. Unaona hii quote number, yani kwenye kitabu chako kile cha quotation inakuonyesha maybe mara nne. Fuck man, you know what I'm talking about, man. So unaona quantity, mfano unataka kuosha, washing is 248, blah, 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 blah. Man, you know what I'm talking about, man. You know, unaona unampa, you know, kila kitu, this the total discount, blah, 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 the invoice text anaandika hapa hivi, TIN number yako. Hey, nigga, you know what I mean, man. Nigga, same time, man. I'm not going to deep details, you know. Yani kila kitu, nigga, kila kitu. This is a code. This is a code. Mungu wangu. Okay, now after that customer sijui sasa ukija hapa hivi work done history, unaweza kuja hapo unabonyeza uone gari ya nani. Kwa mfano kama sijui kama kuna gari bado nimekopi humu. Ha, Uhuru inakubali. Enter register number, Enter customer name Uhuru, sijui kama itaita Uhuru, ngoja nione Uhuru gari yake mara mwisho tulifanya Uhuru Kenyatta, ngoja nione jina lake kamili, kwa sababu anasema write the full name. Aha. Sasa tuseme kama Uhuru ameleta tarehe fulani, hizi date sema tu hizi tarehe zinafanana, lakini kila Uhuru anapoleta gari yake Useme kama tarehe 4, tarehe 30, tarehe ngapi, tarehe 30, tarehe 20, tarehe vehicle in, yani itakupa details zote. Haki ya Mungu, details zote. Naona details zote. Hiyo gari yake ilikuja ifanye hivi, akafanya hivi, gari yake, KAG 78T alifanya hivi, then blue T, bam, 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 bam. Kila tarehe ambayo inakuja na alitoa pesa ngapi na nini, anadaiwa ngapi, unit cost exceeding, au kuna comment social description waka kuweka sijui nini na nani kuweka, man, you know what I mean, man, nigga. So this is now hapa ninakuonyesha huyo mtu gari yake kila inaingia tarehe fulani ilifanya kitu gani, this square records written before this, no, this is a bloody other thing, link sawa. Mtu akija kama anataka kuingiza gari yako unabonyeza hapa hivi, unaingiza sijui maybe tuseme nani niweke nani niweke nani niweke nani, Mungu wangu, Obama, Trump, maybe it can be Trump, I can say call him Trump. Trump, unaweka jina lake Donald Trump. Oh Mungu wangu, the video is going to be long. I don't want to put it on shit, man. Oh, this is the shit that comes. So ukija unaweza kumwitia gari yake, unaingiza na register number yake. Oh man, alafu unabonyeza hapo, unaingiza picha ya gari yake kama Jesus Christ. Man, oh, you look for a picture, then you put a picture of somebody, right? Okay, then do whatever you do, man. This is how you create a contact, the vehicle. You can add notes, gari yake, sijui iko na ugonjwa fulani, tarehe fulani tulifanya kitu fulani, blah, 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 blah. Man, I don't know how to explain, nigga. I'm just telling you what is in, man. So let me save the time and not the time. Let me not make video long, but this is all shit is gonna be like, right? Okay, I'm just being, you know. Okay, so sasa unaweza hata kulink the documents. Unaweza kuja maybe na documents, yani kulink documents. Mtu anaweza kuwa maybe amekuja na document ya insurance, alafu iko scanned, alafu nini, unakuja hapo pa unaza attach. You know, unaza touch kule, unasema pa pa pa, man, everything you know, doing a workshop, man, I think I'm gonna work out things, man. Don't, man, Jesus Christ, man, nigga, everything is gonna be in it, man. I'm saying if all thing will work for you. Kumbuka unaweka picha, logo, unaweka logo hapa ya ofisi yako, ndio maana umeweka picha yako, weka jina company. Think about anything, nigga. This thing gonna solve your work, man. Picha ya gari, mileage, sijui kazi. Oh man, I'm sorry, man. I'm all in here, man. Thank you. Bye bye. Oh fuck. If you want this thing, man, I'm gonna send you the email. I'm gonna send you this software right now. You just tell me if you want it. I send you the software right now. Okay? You know what I do, man. I'm gonna send you right now. Okay? Ciao.